Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Haya yalikuwa yananitoka mimi ni machozi ambayo nilikuwa nasikitika, na hapa ninarudia tena kusema nasikitika kusema kwamba hichi kilichotokea siku ya leo haikuwa size ya JKT. Hichi kipigo kuna mtu kilikuwa kina msachi na kilikuwa kina msachi Simba, lazima tusiwe wanafiki. Na nasema na nimekwenda kwenye kama ni darasa kwa wale wachambuzi ambao walikuwa wanaibeza Dar es Salaam Young Africans. Mpira una njia zake. Wachezaji wamecheza back to back match, lakini umefikia hatua muda wa kupumzika. Kutoka mechi tuliyokwenda kucheza Ruangwa mpaka hivi leo wamepumzika siku ngapi? Mwili unahitaji kupumzika, lakini baada ya kupumzika unaweza ukaona nguvu ile, baada ya kuichaji unaweza ukaona kipigo kilichotoka. Kwa hiyo nasikitika kusema, na nawaambia wachezaji wa Yanga, nawauliza Dube na wenzako, kwa nini kipigo hichi tulichokuwa tumekificha kwa ajili ya Simba mmekitoa leo? Waende wakanijibu.
Kwa hiyo hii dozi imeandaliwa kwa ajili ya Simba.
Hii dozi ilikuwa sio yao watoto, tumewaonea. Nasikitika kusema Masau Bwire tumekuonea. Hichi kipigo kilikuwa kina msachi mtu. Tumeamua kusema ni gereza kuu la Guantanamo pale New Amani Zanzibar. Wafungwa wanakwenda wengi. Kwa nini mfungwa sugu asiende kuhukumiwa pale? Anapelekwa katika vigereza vidogo hivi. Kwa nini pale asiingie? Kwa hiyo tuseme kwamba bado Simba.
Depo anaonekana kufanya vizuri katika kila mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hii inaonyesha nini?
Hii inaonyesha kwamba ni darasa tosha kwa viongozi wanaomiliki hizi timu. Benchi la ufundi likikuletea maoni mezani, yatekeleze kama ulivyoletewa. Tunamshukuru Pedro, kocha wa Dar es Salaam Young Africans, ambao baadhi ya wachambuzi wamembeza, na nitumie nafasi hii kusema nampa taarifa, nampa masaa 72. Kesi, atwa Kesi.
Kesi nani?
Namwambia Kesi kutoka Mjini FM.
Justin Kesi.
Justin Kesi, nakupa masaa 72. Uende ukatengue kauli yako ya kusema Pedro timu imempalia aondoke. Hichi kilichokwenda kutokea kinakwenda kuwafundisha. Pedro alitoa maoni na kupendekeza kwamba anamuhitaji Depu, ni kwa sababu ni striker ambaye anamfahamu, na leo hii viongozi walitekeleza maombi ya mwalimu akaenda kumleta. Leo hii tunafaidika Wanayanga sasa hivi, kiu yetu ya mabao inakwenda kumalizika kama ulivyoona. Akikukosa Depu atakupitia nani? Mudathir Yahya. Atakupitia nani? Dube. Leo hii Shahani mwana huko amebunduki lile pale. Ashum kama lile bunduki linapigwa golini, afu upo golikipa wa Simba yule mgeni ambaye hajakutana na moto wa Yanga, kuna nini hapo?
Nani? Kasila.
Nani?
Unamjua Kasila wewe?
Namjua. Nimemuona.
Mali yule.
Simba wamesema wamejipata.
Mali yule.
Ndio maana nawaambia hicho cho kimvula ataenda kukutana nacho, kwa sababu moja kati ya magolikipa ambao hawajakutana na joto la jua Dar es Salaam Young Africans ni golikipa mpya wa Simba.
Ananyaka mpaka kivuli wanasema.
Naye pia tunamkaribisha kwenye show zetu za kibongo. Aje akakae golini, aende akakutana na moto wa Yanga.
Baadaye wanacheza vipi? Pengine na wao wana salamu nzito kutuma kuelekea kwenu.
Niwaambie watu wa Dodoma Jiji, mpo katika mji mkuu wa Tanzania, mnatakiwa kwenda kuheshimisha mji wa Dodoma. Simba ni timu ndogo kama timu zingine ndogo katika nchi hii. Leo hii nazungumzia Mtibwa ni bora kuliko Simba. Dodoma Jiji, nendeni mkaonyeshe ubora kama walivyoonyesha Mtibwa hapo kwa Meja Jenerali. Nendeni mkaiheshimishe Dodoma, nendeni mkatoe sare, nendeni mkamfunge Simba kama tunavyokwenda kufunga sisi tarehe 1.
Simba hii ikafunga na Dodoma.
Inawezekana. Ye nani asifungwe? Kama ameweza kufungwa na Azam watoto under 17, ye nani Dodoma na watu kama nani yule pale? Jezi namba 11 nimemsahau jina kidogo. Hatari Mwiba yule pale. Ye nani asifungwe?
Simba wanasema wanaenda kulipa kisasi
Wanakwenda kulipa kwa nani?
kwa Young Africans.
Hawana uwezo huo. Kawaambie lile chupa ambalo walitiwa na nakwambiaje?
Kisasi away.
Nenda kawaambie watu wa Simba, lile chupa tulilowatia mule na tukafunga tangu enzi ya goli 5 mpaka sasa hivi limefungwa. Ni wenye mamlaka tu wakiamuru nikakutana na Simba na kwenda kufungua na mtoa Simba naweka. Nikimaliza namrudisha mule na kaa. Ndio mpaka sasa hivi chupa tumehifadhi.
Kamati ya ufundi.
Password ipo kwa Harris ndani chumbani imetulia. Tukimtaka Simba tunakwenda kuchukua, tunayana kama pombe ya ngomani, tunachukua tunakwenda kugema.
Jonathan Sowah amerejea mjini.
Ndio, na nilisema tulisumu itahatarisha kipaji chako. Ngumu ya kuikashifu Dar es Salaam Young Africans ni kazi ngumu, itahatarisha kipaji chako. Majukumu mazito ya kwenda kumkashifu president, rais wa vilabu vyote barani Afrika, tunu ya Tanzania, tunu ya michezo ya nchi, unakwenda kumkashifu. Leo hii yako wapi?
Tulikaa sisi shura bila wakati Arabia, tumekaa chini hii na daunaka kastajibu Amina, tukaelekeza kwa Jonathan Sowah, huyo hapo. Sasa hivi anaweweseka tu. Anaweweseka tu. Huyo hapo karudisha mabegi yote.
Ni michezo.
Ndiyo michezo. Mpaka aseme aenda kaombe radhi wa Tanzania na rais wa vilabu vyote barani Afrika, naomba radhi. Niliteleza mimi kijana wako, wana Yanga wote mniruhusu niende nikafanye kazi. Ataruhusiwa.
Kizinga.
Na bado kuna mtu tunamsachi hapa. Cheupe tunamsachi. Mimi nakwambia kuna mtu wewe unashindwa kwenda kusimamia wakazi wa Kariakoo. Kuna vibaka wengi Kariakoo ujue. Kama diwani nenda kasimamie pale, unakuja kutuchokonoa sisi. La kwetu tutalipata hii na daunaka kastajibu Amina inaanza kusachi mwezi mtukufu.
Kwani diwani amefanya nini Kizinga?
Anakuja kutuambia sisi tumefeli. Malengo yetu wana Yanga ni kwenda hatua ya makundi. Tumekwenda hatua ya makundi, tumefaulu. Sisi na Simba, Simba alisema malengo yake ni kwenda nusu fainali. Amefeli, amefaulu. Hajafika nusu fainali, amefeli, si ndio? Sisi malengo yetu makundi, tumefaulu, tumefeli. We nani? Who are you by the way kwenye Yanga? We nani wewe? Hiyo kadi ulipewa kadi gani hiyo? Namba ngapi? Simba mkubwa wewe, unalia nao? Nakwambia Manara, nenda kaungane na wana Simba wenzako kwenye kipigo. Wenzio wanalia, tunakwenda kufumua mara saba. Na wewe ungana nao mkalie wote kwa pamoja. Kwa nini wakimbie?
Amesema atakuja kisiwani Zanzibar kutazama mechi.
Aje, tunamkaribisha. Alie na wenzake. Na mimi nataka hivyo. Na aje na rangi nyekundu, akalie na ndugu zake.
Mara papo akapata matokeo.
Mara
Papo akapata matokeo.
Sasa hiyo paa ipo. Kwenye Simba na Yanga paa toa. Lakini toa, huenda toa.
Wamepata matokeo Simba.
Hawawezi kupata kwa sababu nilishasema. Chungu tulichowatia, chupa tuliowatia Simba tunatoa, tunagema, tunapiga, tunarudisha. Wapi? Sikiza nikwambie, ukimsikiza vizuri Jonathan Sowah anakuambia viongozi na Harris na Vice Arafat na viongozi wote ambao wamekwenda shule wamesoma, wanaongoza kila wakati vikao kwa ajili ya ujenzi wa timu yetu. Wewe ambaye tangu leo hii mwisho unawafukuza wanachama, mnagombana pale, mnazima umeme kwa sababu mnakula na ubwabwa. Leo hii unaongoza Yanga. Are you serious?
Shukrani sana.
Asante. Tumemaliza kiuni.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.